The three men at the apex of Kenya's government headed out for today's Jamhuri Day celebrations with their fury trained on one man, U.S. Ambassador Michael Ranneberger, over his sentiments exposed in the recently released U.S. diplomatic cables on WikiLeaks. So infuriated was President Kibaki that he not only broke with his laid-back, non-antagonizing style, but even broke from his tradition and began his address to the nation in Swahili.
Unajua hakuna mtu awe yeyote ambaye anaweza akakututisha sisi. Hapana, sio sisi. Anayejaribu kutisha aende kwingine, na anayejaribu jaribu hivyo atapotea mwenyewe.
Kibaki had taken a cue from Prime Minister Raila Odinga, taken on Ranneberger, accusing him of betrayal and harboring colonial tendencies.
Na tunataka wageni waheshimu wa Kenya kama watu ambayo wako huru. Hatutaki mgeni aje katika nchi yetu ajifanye kama ni gavana. Hakuna gavana. Gavana wa mwisho aliondoka, alikuwa anaitwa Bwana McDonald.
Nchi ya Kenya inastahili heshima kama vile ambavyo tunaimba na tumeimba leo vifungu vyote vitatu vya wimbo wetu wa taifa. Kenya istahili heshima, sio tu kutoka kwetu sisi wananchi wa Kenya, ambao ni jukumu letu mwanzo kabisa kuhakikisha kwamba tunaikuza nchi yetu, bali pia kutoka kwa wageni, kwa sababu tulinyakua uhuru.
Ranneberger, however, skipped the occasion and the seat reserved for him remained empty throughout the celebrations. The U.S. envoy may just be feeling the heat from the raging backlash, as over the last week stayed away from several public functions, yet earlier confirmed attendance.
Wengine wawe wanataka kuja Kenya ndio kuleta fitna, fitna mbaya. Hiyo haitawasaidia na hatuwezi kuwasaidia sisi wenyewe, na hatuwezi kukosa kupigana na wao, kwani wanafikiri wao nani?
Tunataka wewe unakuja unakaa na sisi, uwe rafiki wa dhati, asubuhi, mchana, jioni na usiku, lugha moja. Sio mchana unanivisha kilemba cha ukoka na usiku unasema nyingine, unanisengenya na mambo mengine.
Kibaki was especially enraged by revelations in the communication that the U.S. had employed a strategy to prompt a change of guard by financing youth groups across the country.
Mtu anafikiri akiwa na shilingi kiasi fulani na anawatolea vijana wachache shilingi hizo ati wataharibu Kenya. Huko ni ndoto.
While he did not elaborate if the government would take any formal action over the leaked cables, Kibaki warned youths to be cautious in their association with the envoy.
Na pesa hizi zao kutoka nchi tofauti ambazo wana pretend ni za kusaidia watu, hapana, wao wanatudanganya na twawaona, na wewe ukiwa utadanganyika, hii wewe utaweje utakuwa na taabu.
Ranneberger had in one of the cables described Kenya's economic and political elite, including the president, prime minister and entire cabinet, as supporting and being beneficiaries of impunity. In a different cable, he also described Kenya's cabinet as the most corrupt on the African continent. The harsh reactions to the leaked U.S. diplomatic cables will remain the lingering memory of today's Jamhuri Day celebrations. And with only 6 of those cables released, it remains to be seen what action the government will take when the full 1,800 cables are released and their contents made public. Newton Ndebu, KTN at the Nyayo National Stadium.